Asante, asanteni sana kwa maombi. Asante sana Sister Rebecca na wamama wote mlioshiriki. Asante sana kwa maombi. Na mimi maombi yangu naomba Roho Mtakatifu aendelee ku take over, aendelee ku take over ndimi zetu, mawazo yetu, fikra, chochote tutakachoongea kitoke kwake, kisitoke kwenye mawazo yetu, na kusudi lake likaendelee kutimia na akatuhudumie kama vile alivyokusudia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibuni sana wapendwa, karibuni katika kipindi chetu cha pili tulifanya last time. Kwa hiyo tunaendelea na kitabu chetu cha Matendo ya Mitume ambayo ni Matendo ya Mitume 12. Tunafahamu hiki kitabu kina mistari 25 pamoja na last time tuliweza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 11 na tuliweza kuona hatua nyingine ya mateso dhidi ya kanisa, na tuliona jinsi Yakobo ambavyo alikuwa mtume wa kwanza kuuawa na Herode, na baada ya Herode kuona jambo hili linawapendeza Wayahudi, anaendelea kumkamata Petro na tuliona jinsi ambavyo Petro amefungwa gerezani na watu wakaanza kuomba sana, kwa sababu aliweka ulinzi mkali sana, na tukaona baada ya kanisa kuona hivyo likaanza kuomba kwa bidii, na ile siku ambayo Herode anataka kumtoa auawe, ghafla malaika wa Bwana akamtokea Petro na akamtoa nje ya gereza, milango ikafunguka. Kwa hiyo leo tunaendelea katika mstari wa 12 mpaka wa 25 na nimegawanyisha katika vipengele viwili ambao sehemu ya kwanza itakuwa 11 mpaka 19, sehemu ya pili itakuwa Matendo 12 mstari wa 20 mpaka 25. Anza kusoma mstari wa 12 mpaka nisema ya 12 mpaka wa 19, alafu tutaendelea kujadili kama kawaida yetu. Karibu sana Sister Teddy, kama upo naomba unisaidie kusoma kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 19.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 12 mpaka wa 19. Mara Petro alipotambua hili, alikwenda nyumbani kwa Maria mama yake Yohana aliyeitwa pia Marko, ambako watu wengi walikuwa wamekutana kwa maombi. Petro alipobisha hodi kwenye lango la nje, mtumishi wa kike jina lake Roda akaja kumfungulia. Alipoitambua sauti ya Petro, alifurahi mno, akarudi bila kufungua na kuwaeleza kwamba Petro yuko mlangoni. Wakamwambia yule mtumishi wa kike, umerukwa na akili. Alipozidi kusisitiza kuwa ni kweli, wakasema lazima awe ni malaika wake. Lakini Petro aliendelea kugonga langoni. Nao walipofungua lango na kumwona Petro, walistaajabu sana. Yeye akawaashiria kwa mkono wake wanyamaze kimya. Akawaelezea jinsi Bwana alivyomtoa gerezani. Naye akaongeza kusema, waelezeni Yakobo na ndugu wengine habari hizi. Kisha akaondoka akaenda sehemu nyingine. Kulipokucha, kukawa na fadhaa kubwa miongoni mwa wale askari kuhusu yaliyomtukia Petro. Baada ya Herode kuamuru atafutwe kila mahali na bila kumpata, aliwahoji wale askari walinzi, kisha akatoa amri wauawe. Basi Herode Agripa akatoka Uyahudi akaenda Kaisaria, akakaa huko kwa muda. Hilo ndio neno la Bwana.
Amen, amen.
Amen. Hallelujah.
Barikiwe, asante. Karibu moderator.
Amina, barikiwa sana Sister Teddy, barikiwa sana. Basi naomba tu kabla sijawakaribisha niseme some housekeeping rules. Karibu tuchangie, tunaomba unyooshe mkono. Nitakukaribisha based on first come first served basis. Naomba kukomboa wakati ili akisema mtu point basi haina haja kurudia kwa sababu mtu atakuwa ameshaisikia na itakuwa kwenye recording. Tumruhusu wa pili, skip ile soma nyingine, tumpe muda pia mwalimu wa kipindi. Basi karibuni wote. Sijaona mkono. Kuna yeyote ambaye angependa kuwa kusema lolote? Karibuni. Sister Kanana, karibu fungue jamvi. Atafuatiwa na Sister Rebecca alafu Sister Jane. Karibu Sister Kanana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kuna vitu viwili ambavyo ningependa kuviongelea. Cha kwanza ni kuhusiana, tunaona anatoka immediately anakwenda kwenye nyumba ya watu ambao wanamwombea. Kwenda hatuambii kwamba anaenda moja kwa moja kwa nyumbani kwake, lakini tunaambiwa anaenda pale ambapo watu walikuwa wanaomba. Tunaona umuhimu wa kwenda sehemu ambayo unajua kabisa kuna maombi, kwenye nyumba ya Maria tunaambiwa. Kitu kingine cha kuongelea ni kuhusiana na alivyopata hii message, hakwenda kila kona kwenda kujitangaza. Tunaona humbleness ya Peter. Hakwenda kujitangaza tangaza kila maeneo, aliwaambia tu watu ambao walikuwa wanamwombea nini Bwana ametenda, afu akasema nenda kawaambie na kina James. Tunaona kwamba amejishusha kwa kiasi fulani. Angependa sana kujipendekeza aonekane kama ni mtu ambaye Bwana amemtokea, sijui ni nini, lakini tunaona anajishusha katika kiwango cha kwamba ni anataka, yani ye sio yeye anayejisemea, ila Bwana anasema. Tunamwona hata kwenye nani zake zile za mafunzo 1 Peter na 2 Peter, hatuoni ya maelezo mengi ya mambo hizi vilivyotokea gerezani kwamba amefunguliwa. Hatuoni anajielezea elezea, ambapo saa zingine sisi wengi tunapenda kujionyesha, lakini yeye sana sana ukimwona kwenye 1 Peter 1 na 2 Peter anaongelea zaidi kuhusiana na neno lile la Mungu, utakatifu. Tunaona haongelei sana kuhusiana na yale matendo ambayo yeye mwenyewe kwa ujumla, kwa watu wa kawaida tungependa sana kujisifu, kuonekana kwamba sasa si unaona Bwana ananitumia Bwana, si unaona hivi na vile, lakini tunamwona kweli amejishusha katika hali ambayo mimi niliangalia hapa nikasema this is humbleness ambao Mungu anataka. Yeye mwenyewe ata raise. Sasa kama sisi tunasoma sasa hivi hili tukio tunaona, lakini yeye mwenyewe personally anaondoka katika ile nani, anaondoka na kuondoka kabisa katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mimi mchango wangu uko katika tuna kuomba without expectation. Kanisa lilikuwa linaomba but did they expect kwamba Mungu atajibu au sijui hapo haikusema kwamba, lakini tunaona kwamba jibu lao limejibiwa, mtu anakuja bado wanashindwa kumtambua na hawaamini, wanaamini ni kivuli chake. Nadhani hiyo inatupata watu wengi sana. Mara nyingi Mungu anaweza akajibu maombi, tunashangazwa kiasi ya kwamba tunaweza tukaona this is not true, but that is the God we serve. Ni Mungu wa miracle. Kwa hiyo tunatakiwa wakati tunaomba tuwe tunaomba tukiwa tuna expect something from God. Na nadhani ni nani, James kuna mahali aliandika hiyo akasema kwamba nani, wakati tuna Mungu mtu ambaye anaomba with expectation, na vile vile usiwe ni mtu wa kusitasita, tusiwe tunatakiwa tuweke nani yetu, imani yetu, tukijua kwamba Mungu ni mwaminifu, huwa anajibu maombi. Lakini vile vile kwa ufupi nataka kumwongelea huyu kijakazi Roda. Naona hapa wanamuita unawazimu, umeona, which is the derogatory word, lakini ndio tunaona saa nyingine tunaweza tukawaangalia watu kwa vile ni wajakazi au kwa vile ni kwamba we don't believe their report, lakini yeye neno la Mungu linatuambia alipo nani, yeye ndo alijua sauti ya Petro. Kwanza, kitu cha kwanza alijua sauti ya Petro, alafu anasema alipiga mbio akaingia ndani akawa akiwa na furaha, alikuwa na furaha. Lakini wale ambao they are supposed to be ndio nani wake wakawa hata hiyo imani kwamba Petro anaweza kuachiliwa hawana, hata kwamba Mungu amejibu yale maombi hawana, wanamuita na wazimu. Mungu awabariki. I mean, my point is tunatakiwa tuwe humble enough na kupokea ripoti, hata yani tujifunze hata kwa watoto au watu walioko chini yetu, they can have a word for us ambalo ni kweli na ni la ukweli na linatoka kwa Mungu. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, mi kuna jambo hapo nimeliona kwamba cha kwanza kuna kama ushuhuda, eh? Yaani unapoomba alafu Mungu anajibu inabakia kama ushuhuda, na ndio maana Petro pale akawaambia nendeni mkaambie watu wengine kwa hiyo shuhuda ambao wao wameiona katika maombi walioyaomba wao, na hata kwa Petro mwenyewe ni shuhuda. Kwa hiyo ni mojawapo shuhuda inarudisha watu kwa Yesu, hata wale wasioamini. Umeona eh? Yaani mwingine sio mpaka umhubirie, lakini kitendo kama hichi kinamfanya tu mtu anaokoka. Kwa hiyo na Petro alivyosema nendeni mkaeleze na wengine, ni mojawapo kutangaza Injili kwamba Mungu wetu anaishi, ni Mungu yu hai.
Alafu kuna swala hili la kugonga, ile akagonga kwa sababu hiyo hakufunguliwa, lakini wenyewe wakawa wanastaajabu huko alikokuwa. Kwa hiyo na hii inatukumbusha na sisi kwamba unapogonga hodi, gonga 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 mpaka Mungu atakufungulia. Kwa sababu hii mara nyingi tunagonga mlango, alafu tukichoka, Mungu mwenyewe anijibu. Na wewe unaamua kufanya nini? Wengine wanataka wanaija wanapotezea, au mwingine ndio kabisa anaamua kutoka zake anaenda kwa waganga wa kienyeji kwamba mimi nilibisha, niligonga hodi, niligonga hodi na Mungu hakunifungulia. Kwa hiyo tuwe kama Petro, tugonge tugonge mpaka Mungu mwenyewe aone sasa hizi ni kelele zimezidi, wacha tu nimfungulie mtu wangu aingie.
Amen.
Alafu kingine tena, kingine nimekiona hapa kwa Herode hapa pale alivyotoa amri akatafutwe alafu na asipatikane, akaamuru wale walinzi wauawe.
Amen.
Hii mara nyingi sana inatokeaga sana watesi wetu, umeona, wanapokuwa tukasimama kweli kama wenye haki, umeona, mbele za Mungu. Nikisema kwenye haki, mimi sijihesabii ile haki ya kujiona kama mimi nimeokoka, no. Tunaposimama kwenye haki ni pale umemwomba Mungu toba, kama labda haya mambo yote yamenitokea, labda na mimi mwenyewe ni chanzo, lakini Mungu naomba nisamee, nivushe kwenye hii sehemu inayopita. Kwa ile vita inabakia ya Bwana, na baba akibeba vita yeye mwenyewe warudi wale watesi wako. Umeona? Kwa hiyo na yenyewe hii tukumbushe, siko sana kwenye yale maombi ya kwamba usiruhusu mchawi asiishi, kwa sababu mimi naamini kwenye rehema, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkosefu kila panapoitwa leo. Kwa hiyo lakini ninachoamini Bwana ni Bwana wa vita. Umeona, vita inakuwaga ni vya kwake. Fadhaike na wala msiogope, vita ni vya kwangu, si ndio? Kwa hiyo na sisi tunapopita kwenye majaribu au kwenye kitu chochote, umeona, tujaribu tu kukumbuka kwamba Mungu waga anapigana na watesi wetu. Anavyowabomoa waga hatujui. Kuna wengine anauaga, kuna wengine yani kuna kila jinsi Mungu wote wengine anavyojibu kwa moto, anajua yeye anavyojibuje. Na kingine tena nataka niongezee tu kwenye hapo, kuna mwingine ameongea tu kwamba alienda moja kwa moja kwenye ile sehemu yenye maombi. Sasa mimi nataka niongezee, siendi kwenye maombi mimi, uwaga hata sisi wenyewe ambao kuna mtu najua kabisa nikiongea masuala ya ulimwengu wa roho fulani atanielewa, lakini mwingine anielewe. Nitawapeni mfano mimi mwenyewe mmoja. Nilikuwa kuna muda nilikuwa yani, unajua yule unamtafuta Mungu, basi naota ndoto, nikishtuka usiku namwamsha mume wangu kabisa, amka amka amka, kuna moja mbili tatu. Alikuwa nielewi, ananisikiliza afu yeye anaendelea kulala. Lakini nilikuwa napata amani, labda naongea na yule mtu ananielewa, kulikuwa na moja mbili tatu, umeona? Au naambia nimeonyeshwa mstari huu unamaanisha nini, labda mimi mwenyewe nasoma sielewi, lakini ni mstari ambao nimeonyeshwa. Lakini napo share na mtu ambaye na yeye yuko rohoni, it is easy kunielekeza au it is easy hata yeye kuchangia mawazo yake. Kwa hiyo na sisi vile vile tujaribu kumwomba Mungu atusaidie tuweze kuzungukwa na watu ambao wako rohoni. Japokuwa sio kama tuko hapa kwa ajili ya kuwabagua. Mungu wapenda waliokuwa maskini na matajiri, waliokuwa rohoni na wasiokuwa marohoni, waliokuwa mwilini. Lakini na sisi Mungu atupe hiyo hekima ya kuambatana na watu ambao wako rohoni. Tunapokuwa na jambo rahisi wao kutuelewa. Amen. Ngoja niachie wengine.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Sister Jane, naomba nikukaribishe Sister Ayua na Sister Tina, tukumbuke kukomboa wakati pia, wakati tuna karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi nimeona jambo hapo kwamba Petro alivyotoka kwenda kutangaza ushuhuda kwa kila mtu. Kwa tunaona hapo kwanza battle ilikuwa inaendelea, ile ilikuwa ni tu sehemu ya ushuhuda. Ina maana katika vita ilikuwa inaendelea. Kwa hapa inatufundisha kwamba wakati mwingine Mungu anatutendea jambo fulani, labda anatuokoa katika jambo fulani, tusidhani kwamba ile jambo ndo limeisha, tusidhani kwamba yule mbaya adui yetu sasa ndo basi ndo mwisho wa yeye kutupambania, kupigana na sisi. Tunaona alienda kutoa ushuhuda kisha akaenda kujificha. Kwa wakati mwingine si kila ushuhuda mwingine, labda wakati mwingine tusitangaze kote kwa kila mtu, tunadhani kwamba tunaweza tukaenda kutangaza na kutoa ushuhuda na hao hao pia wanaweza kutumaliza. Hem, jifikirie angeenda labda kutangaza, kwa sababu hiyo ilikuwa ni expectation ya Wayahudi wote kwamba auawe, lakini Mungu ameokoa. Kwa tunaona kama angeweza kwenda labda kwa kiburi akawatangazia, hey, mnaona sasa mlikuwa mnategemea kwamba nitauawa, lakini Mungu amenifungua, ameniweka huru. Lakini alitoa ushuhuda wake kwa specific people ili wasiendelee kuwa na mashaka. Akamwambia kwamba mwambieni Yakobo, kwa sababu alikuwa anaona wana mashaka. Afu yeye akaenda kujificha mpaka Mungu alipomshindia vita hiyo. Alipomshindia vita sasa ndo akaweza kuwa wazi tena, akaweza kuendelea na kazi yake nyingine. Kwa tunapopata ushuhuda, labda Mungu akitutendea jambo, tujifunze pia kuweza kuwa tunanyamaza pia, sio kwamba ushuhuda tushare na kila mtu.
Tushare na wale ambao Mungu ametuelekeza kushare nao, au wale walikuwa
Sister Ayua unapotea, sijui ni na kidogo.
mpaka Mungu ametushindia vita.
Sister Ayua tunakumiss, unapotea, unakatika ni hapo ulipo, samahani.
Hapa je, nasikika?
Sasa tunakusikia vizuri, karibu.
Okay, nilikuwa tunazungumza kwamba labda kwamba tunaona si ushuhuda wetu tunaweza Mungu akatutendea jambo, lakini sio kwamba bato yetu imeisha. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaenda kutoa ushuhuda, kumbe Mungu bado hajamaliza kutupambania vita, afu and then tunajiweka kwenye matatizo, kwa sababu hapo kama Petro akaenda kutangaza kwa kila mmoja, angeenda kujionesha kwa wale maadui zake, ina maana kwamba wangeweza kumalizia kumuua kama walivyokuwa wamekusudia. Kwa tujifunze katika kutoa ushuhuda kwa wale specific people ambao Mungu ametupa kushuhudia, mpaka pale Mungu tutakapoona kwamba ametushindia vita moja kwa moja, vita imeisha, and then ndio tunaweza tukashare, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona labda baadhi ya watu Mungu amewashindia wanaenda kujitangaza wanaenda kuchukua platform, wanaanza kutangaza, kumbe vita bado haijaisha. Baadaye ndio unakuta wana be attacked and then wanashangaa, wanasema vipi ule ushuhuda, vipi ushuhuda wako mbona sasa haujakamilika, mbona sasa Mungu amekupata mabaya yale ambayo kwa wanashuhudia kwamba Mungu amekuokoa. Na kitu kingine tunajifunza kwamba malaika alimfungulia mageti yale tu ambayo mwanadamu alikuwa hawezi kumfungulia. Kwa tunaona pale ili kufika kwa wale wapendwa wake alikuwa anatakiwa tena afunguliwe geti ambalo hilo geti wanadamu ndio itakiwa wamfungulie. Kwa sio kwamba wakati mwingine tunaweza tukadhani kwamba Mungu atatufungulia kila mageti tunayotaka kutufungua. Wakati mwingine Mungu atakuja atatufungulia mageti ambayo hatuwezi kuyafungua, lakini kuna mageti ambayo tunatakiwa tugonge kwa wale specific people ili aweze kutufungulia. Bwana atupe neema kuweza kujua mageti yapi yanatakiwa tufungue, tugonge, tufunguliwe, na bila kusubiria tena mkono wa Mungu aweze kutu nani. Maana wakati mwingine tunaweza tukawa lazy kusema kwamba Mungu atatutendea, tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba, kumbe tunatakiwa tugonge wanadamu ambao Mungu anawatumia waweze kutufungulia. Bwana atusaidie na Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Amen. Karibu Sister Tina.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa kifupi tu napenda kusema kwamba hapa tunajifunza kwamba tujiandae kwa ajili ya mateso, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe amesema wale ambao watamfuata na kulitenda neno lake, kutimiza amri, yani vyote ambavyo Yesu Kristo ametuahidi ni kwamba kutakuwa na mateso. Kwa hiyo inabidi tuwe tumejiandaa kama wenzetu ambavyo walikuwa wamejiandaa, hasa baada ya kusikia Yakobo ameuawa na Petro amefungwa, wakawa pamoja kwa ajili ya kuwaombea hao wenzao ambao walikuwa wameshapata matatizo. Na la pili ni kuhusu
Yeah.
Nifanikiwe. Wamechukua 100 eh?
Sister Jakina, naomba umute, saidia kumute please.
na jambo la pili ni kuhusu umuhimu wa maombi ya ushirika ambayo ndio corporate prayer. Tumeshalizungumza siku za nyuma. Kwa hiyo hapa pia linasisitizwa wale watu walikaa pamoja kwa ajili ya kuomba matukio ambayo yalikuwa yanalipata kanisa. Alafu pia tuwe tayari kwa ajili ya matokeo ya maombi yetu. Nani dada Rebecca ameshaieleza, siwezi kuieleza tena zaidi. Yaani kwa mfano ile ya kuuawa kwa Yakobo na ukombozi wa Petro. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye corporate prayer tuwe tayari pia kwa matokeo ambayo yatatokea. Wenzetu hao hawakuwa tayari, ndio maana Petro alipofunguliwa kuja pale wakasema no, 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 huyu sio Petro. Kwa vile hawakuwa tayari na matokeo ya maombi yao. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa tu nachangia hilo, na pia kuhusu athari kwa kanisa. Tunapoomba kwenye hiyo corporate prayer, pia tuangalie matukio ambayo yanaweza yakalipata kanisa wakati wa misukosuko kama hiyo. Kwa hiyo tunakuwa tayari katika mambo yote. Yani ndio hicho tu kwa kifupi.
Asante.
Amen.
Amen.
Mungu abariki. Karibisha Sister Pam, naomba tukusema na mimi. Naona hii point haijasemwa. Nilikuwa naandika hapa, when we pray, let us not forget to pray for our spiritual ears and eyes. Mungu atuombea spiritual ears and eyes to be open, kwa sababu Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kukujibu, kwa sababu it seems kama vile walikuwa wamempangia Mungu kwamba tukikuomba utatujibu this way, ndio maana wakadisregard Roda ambaye wanasema kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo tusimpangie Mungu jinsi ya kutujibu maombi, na tunapoomba Mungu atusaidie kufungua, kwa sababu sometimes Mungu anakuwa amekupa jibu lakini umefungwa macho na masikio huoni. Mungu anagonga na unasema una wazimu. Mtu anakuambia jibu ni hili, au unapewa kabisa jibu lakini unasema unalibrush off. Anasema na wewe kwenye ndoto au vipi, unalibrush off. Kwa hiyo Mungu, his ways are not our ways and his plans are not our plans. Kwa hiyo tuwe ready kwa Mungu kujibu kwa njia yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Sister Pam.
Amen, amen. Asanteni sana wapendwa, Mungu awabariki. Nimebarikiwa na michango yenu mizuri sana, nimebarikiwa na Mungu awabariki, na nitaendelea nami nitatoa michango yangu Mungu alivyonifunulia, na kama kuna kingine ambacho nimeshakisema nitajaribu nisiseme nisiende kwa undani. Najaribu kumove hili inakataa. Right. So, kwa hiyo nitaanza verse mstari wa 12 hapa inasema kwamba tunaona baada ya nani Petro kugundua kwamba ndio malaika amemtokea, ndio anatambua, akaamua moja kwa moja akaenda anaelekea kwenye ile nyumba kwa mamake Yohana ambaye ni Maria, anaitwa Maria, ambao walikuwa wamekutana kwenye maombi. Kwa hiyo hapa kitu ambacho anasema wamekutana kwenye maombi kwenye nyumba ya Maria. Tunaona nafasi ya mtu binafsi katika mpango wa Mungu. Nyumba ya Maria inakuwa mahali ya maombi, na hii inachangia katika historia ya kanisa la mwanzo. Kwa hiyo misomo kubwa hapa nimejifunza kwamba waumini na sisi tuna nafasi, yani tuna nafasi ya kuchangia huduma ya Mungu hapa duniani. Tunaweza tukachangia, sio lazima, unaweza ukachangia nyumba yako, watu wakaja kwa maombi, unaweza ukachangia usafiri kwa ajili ya watumishi, yani mali yoyote ile kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu maisha yetu mimi naamini kwamba ni taa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen. Mstari wa 13 mpaka 16 tunaona inaeleza kwamba mtumishi huyu ambaye huyo Roda tumeona anakuwa aliposikia Petro anagonga, yeye alitambua sauti akafurahi, anakimbilia anaenda kuambia kwamba ameshinda hata kufungua kwa ajili ya furaha, excitement. Unajua ukiwa maombi yamejibiwa unavyokuwa una furaha, lakini hawakumwamini mpaka ndio wanamwambia umerukwa na akili. Lakini Roda yeye maskini anasisitiza tu, anasema ni kweli. Wenyewe wanafikiri kwamba lazima malaika wake, mpaka wanashangaa, wakaanza kustaajabu. Tumeona wote. Kwa hapa nimejifunza mimi, tumeona furaha ambao inatupata sisi kwenye maombi yetu, lakini kwa unfortunately hapa kuna mchanganyiko wa furaha lakini na kutokuamini kwa wenzake. Ni jibu lisilotarajiwa. Ni kama Sister Rebecca alivyosema kwamba tunatakiwa tuwe na matarajio tunavyoomba, na Sister Tina nadhani amesema tunatakiwa tuwe na tayari na matokeo, lakini jibu ni kwamba inawezekana labda walijua tutapata jibu, lakini labda walikuwa na mipango yao. Kwa hiyo ni muhimu sana, Waefeso inatuambia kwamba ni muhimu sana, ni ukiwa unaomba kumbuka kwamba Mungu anaweza akajibu zaidi ya vile tunavyotarajia. Always, always mimi nikiomba, yani nashauri labda hata namuomba Mungu anikumbushe siku zote, sio sema siku zote, lakini ni vizuri kuwa specific unavyoomba, lakini pia unamwambia Mungu natarajia yani zaidi ya niliyoomba. Waefeso 3:20 natuambia, basi yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya uwezo wake ule utendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo wapendwa, tunavyoomba tukumbuke kabisa tuwe tayari kwa majibu yote, na Mungu awabariki, na tukumbuke kwamba njia zetu sio njia zake, na tukumbuke kwamba mawazo yake sio mawazo yetu, kama alivyosema Sister Anna nadhani. Na tunaomba Mungu atusaidie sana tunavyoomba, tujifunze kusurrender, tusurrender, tuachie mapenzi yake yatimie, kwa sababu of course inaweza kuwa ni changamoto kwa sisi binadamu, lakini ni very important kwamba you have to surrender, kwa sababu wewe ndio unamwamini. Kingine nimeona wakati na tafakari hii imenijia sana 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 kuhusu kwa nini unashindwa kutambua majibu ya Mungu. Kwa nini binadamu tunashindwa kutambua majibu ya Mungu? Mimi mwenyewe nimeshawahi kupitia na I believe kwa nilivyokuwa na tafakari hii Roho Mtakatifu ameongea pia na mimi. Mimi mwenyewe na share na nyie hizi points, lakini hata mimi mwenyewe nimefundishwa, nimehubiriwa. Kwa hiyo nikawa nafikiria na tafakari. Kwa hiyo nimekuja na points kwa nini tunafikiria Mungu, tunakuwa tunashindwa kutambua majibu ya Mungu. Kwa hiyo nitasema kiundani. Kwa moja ya sababu of course nimeshaiongelea ni hiyo, mara nyingi utakuta watu unapanga jibu, unajua Roho atafanya hivi, Mungu atafanya hivi.
Ni vizuri kumsikiza Roho Mtakatifu akupe maelekezo, na it's very important. Nilikuwa nafikiria hapa pia, it's very important kwamba tunasema kwamba ni vizuri kuwa specific unavyoenda mbele ya Mungu, eh? Unaenda na haja zako, nataka hiki, nataka hiki, lakini sometimes unapokuwa specific unaweza ukastukia unamwekea Mungu mipaka, unaweza ukastukia unamlimit Mungu. Kwa hiyo muujiza unaweza ukaja ukagonga, wewe unasubiri, unajua kwa sababu unajua Mungu atajibu hivi, unasubiri. Petro anagonga, muujiza huo umegongwa, wenyewe wanasubiri mpaka amegonga mara mbili bado wanasubiri. Hata sisi katika maisha yetu tunaweza ukastukia unasubiri eti muujiza unakugongea kwa sababu una expect kitu kingine, kwa hiyo unaweza ukapishana nao. Nikawa Mungu akanikumbusha Mithali 19 inasema, 21 inasema kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mtu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kukumbuka kusudi, yani tujue kama kuna kusudi la Mungu tunavyoomba, tuwe tunaomba kwa mapenzi ya Mungu. Kingine pia nimeona wapendwa, tuwe na muda wa kumsikiliza Mungu tukiwa tunaomba. Amen. Kwa sababu unaweza kuwa unaomba kwa bidii sana. Kwa hiyo unaomba kwa bidii, unaona wao walikuwa wanaomba, wanaomba, alafu Mungu anakuja anatuma mtu, anatuma mtu, anatokea, utakuta huyo mtu anakuja anajibu. Oh, unam cut off, niko kwenye maombi, niache na muda. Kumbe huyo mtu anajibu lako, anakupigia simu au anataka kukutembelea au not necessarily kukutembelea physical vyovyote, lakini kumbe saa nyingine kwa hujasikiliza Holy Spirit anakuelekeza nini, unamfungia huyo mtu. Kama hao waumini unaona kidogo Peter ashindwe kuingia, wamo mle mule wanaomba, lakini hapo hapo wanakataa, yani wanachokiomba kinakuja, wanakuwa hawataki kufungua na hawataki kuamini. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana utulivu, yani kitu ambacho namwombaga Mungu always, tujifunze Wakristo wapendwa kusikiliza katika kuomba, kwa sababu sisi we are very good kushandarize tu, unasema scripture, unakumbusha Mungu. It's good kumkumbusha Mungu scripture, lakini huko tata tata tata, Mungu anajua hizo maneno yake, anajua neno lake, and it's very important kumkumbusha neno lake. Lakini je, umempa Mungu sikio? Umempa? Nimependa pia Sister Anna umesema, kwa sababu na this is what I was thinking, tuombe tu Mungu atupe macho ya rohoni na masikio. Ndiyo, tunaomba Mungu tupe macho ya rohoni, Mungu tupe masikio, lakini je, tunayasikia? Tunafanya, tuna action, tunasikiliza? Kwa sababu all it takes is kuwa kimya, ni kusikiliza, kuwa kimya, kwa sababu huwezi kuwa unasikiliza huku unaongea. Ni kile kipindi ambacho unakaa kimya, even 10 minutes inatosha, even 20 minutes, vyovyote vile, kaa kwa utulivu, kaa kwenye utulivu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu bado kusema kweli, kwenye jibu atakupa tu. Utakuwa unaongea tata, unaomba, unaomba, umsikilize Mungu atakuja na jibu. Na Mungu atatuma mtu. Mungu alivyo mwaminifu, saa nyingine atasema okay, kwa sababu huyu hajanisikia, amemshut off mtu niliyemtuma, labda kuna mahubiri, umeenda kanisani, umesikiliza, labda umepata jibu, hujalisikia vizuri, anakupa ndoto. Unalala na kwenye ndoto utakuta hata usikii. Au anakutumia malaika, unashangaa. Kalikuwa ndio nilikuwa nimependa Sister Anna alisema last time kwamba sometimes malaika anakuja kwenye ndoto, unaanza kupigana naye, unafikiri adui, kwa sababu hujasikiliza. Kwa hiyo saa nyingine hiyo ndio inaweza ikasababisha kwa kweli kushindwa kutambua majibu yetu ya katika maombi yetu. Kingine pia naomba, yani kwa nini tunashindwa ni kwa sababu nimeomba tu tuombe Mungu atupe neema ya kuona Mungu ni mkubwa katika yani ni mkubwa zaidi ya matatizo yetu. Unajua mtu akapata habari mbaya kubwa, unaomba lakini roho ina, yani subconscious mind inakujia kwamba ile tatizo ni kubwa. Yani unasahau kwamba Mungu ni mkubwa kuliko ile tatizo. Yani tatizo linaweza kuwa kubwa kiasi kwamba it's like hivi inawezekana kweli? Hivi hii inaweza, yani unakuwa unatanguliza ile tatizo kuliko kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kukumbuka Mungu kwamba ni mkubwa kuliko tatizo. Wakati na tafakari hii nikakumbuka ile habari ya wale wapelelezi wale 12. Unakumbuka walitumwa na Musa wakaenda Kanaani kupeleleza, lakini baada ya kuona ukuu wa Mungu na ushindi wa Mungu juu ya hiyo mijitu mikubwa kule walikuta, wenyewe wakaona wanaona mijitu mikubwa, wakasahau kwamba Mungu ni mkubwa zaidi. Caleb na Joshua ndo wakarudi na ripoti nzuri kwa sababu ya imani yao. Sasa unaona imani yao ikajua kwamba haya majitu, Mungu wetu sisi ni mkuu kuliko haya majitu. Waliona na waliamini kwamba Mungu ana uwezo wa kupigana na haya majitu. Kwa hiyo Mungu alifurahishwa sana na wale wawili. Kwa hiyo wao wengine Mungu hakufurahishwa. Kwa hiyo unashangaa Mungu hafurahishwi kutomwamini. Na ndio maana hata wale wengine hawakuweza kuingia nani nchi ya nani ya ahadi, aliingia tu na Joshua na Caleb. Kwa hiyo mimi ni maombi yangu always tuombe. Kama unaona kama unashindwa kuamini, muombe Mungu, mwambie tu, mwambie Mungu nisaidie kutoamini kwangu.
Mwambie Mungu aongoze imani, akuongeze imani. Mungu ni mwaminifu. God will do that. Neno linatuambia kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwenye Luka 1:37 na Mathayo 19:26, hata Yesu alisema kwamba kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Tukumbuke hiyo, na Mungu atupe neema ya kukumbuka, kwa sababu unaona hata hawa yani walikuwa mpaka wanashangaa, mpaka wanamuona Roda ana wazimu, na mpaka wanasema au ni malaika wake. Mungu aturehemu sana. Ingawaje kwa binadamu kwa kweli hili ni changamoto, mara nyingi tunapitia hivi. Na kingine pia nimeona ni kwa sababu gani pia ni imani ya kutarajia. Unajua kuna imani ya kupokea na matarajio. Mwalimu Mwakasege alitufundisha somo hili vizuri sana kwamba wana maombi, tunaingia kwenye maombi, tunakuwa na imani unavyoomba, una imani Mungu atatenda, lakini kunakuwa na imani ya hakika na kutarajia. Unavyoingia unaenda ya kutarajia na ya kupokea actually. Mnakumbuka yule mwanamke alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12. Yeye alienda na imani ya kupokea, kutarajia ya hakika, yani alijua naenda kufanya. Kwa sababu tunavyoomba, kama kweli una imani, kama unasema sisi tunaomba Peter aachiwe, Petro aachiwe, ina maana umeshatarajia, una uhakika. Lakini je, sijui kama ulikuwa unaomba kwamba Mungu fanya, tenda, tenda, tenda lolote utakaloweza, Mungu wewe unaweza. Lakini hata sisi najichallenge, hata mimi mwenyewe kuwa na ile matarajio ya kupokea na uhakika. Kama yule pia tunakumbuka yule afisa yule jeshi kutoka Kapernaum yule ambaye alikuwa pia na hakika kabisa, alimwambia Yesu, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Yaani hadi Yesu alishangaa sana akasema sijaona imani kama hii. Kingine pia nilikuwa natafakari kwa nini kushindwa kutambua majibu ya Mungu. Kwa kweli saa nyingine kiubinadamu tunavyosubiri muda mrefu, saa nyingine tuna imani inaweza kapungua. Lakini at this time, kama nilishasema hapo mwanzo, mwambie tu Mungu, kuwa mkweli, mwambie Mungu nisaidie kutoamini kwangu. Yule baba alimwambia Mungu kuhusu mtoto wake kwenye Luka nadhani, yeah, alimwambia kwamba ni Marko, I think, yeah, Marko 9:24. Alimwambia nisaidie kutoamini kwangu, naamini lakini nisaidie kutoamini kwangu. Hata nani mitume walimwambia Bwana tuzidishie imani. Kwa hiyo unaweza kumuomba Mungu imani akuzidishie kama una, kuliko kukaa unasuasua alafu jibu linakuja unapotea, unakuwa hata hujui. Mungu atusaidie sana. Kingine pia wakati natafakari hii kwa nini tunashindwa saa ingine kutambua majibu ya Mungu, katika ile ile tu idea ya kwamba saa ingine tuna mipango yetu kichwani, ikanikumbuka nikatafakari sana, nikakumbuka kile kitabu cha Yohana 5:1-9. Nikumbuka ile habari ya yule mlemavu, yule asiyejiweza yule. Nadhani wengi mnaijua. Unaipata hii habari kwenye Yohana 5:1-9. Kwa faida ya wale ambao wasiojua hii habari ni kwamba kulikuwa kuna yule mgonjwa asiyejiweza, alikuwa amekaa katika bwawa moja, ilo birika linaitwa birika. Kulikuwa na idadi kubwa sana ya wasiojiweza ambao walikuwa vipofu, viwete, waliopooza, walikuwa wamezunguka hapo kwenye hilo bwawa. Hilo bwawa alikuwa malaika anakuwa anatembelea mara kwa mara, na alikuwa malaika akishuka kwenye hilo bwawa tu, bwawa la maji, anatibua maji yote, na alikuwa wa kwanza kuingia ndani ya hayo maji. Baada ya kutibuka tu anapona. Kwa hiyo mgonjwa alikuwa amekaa hapo miaka 38 hawezi kutembea, na alikuwa amekosa mtu wa kumsaidia kuingia kwenye bwawa kwa sababu hawezi kutembea, yaani ile likitibuka kwa sababu hajiwezi. So kwa hiyo Yesu alikuwa ameenda hapo akamuona, na Yesu alijua kabisa huyu mtu yuko hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yesu akamuuliza, unataka kupona? Yule mgonjwa unajua alijibu nini? Anamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza kwenye bwawa la maji linapotibuka. Anamwambia Yesu, kila nikitaka kutumbukia bwawani mtu mwingine ananiwahi. Lakini Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako na uende. Wapendwa, hii habari nimeikumbuka tu, Roho Mtakatifu anikumbusha kwa sababu inanifundisha hata sisi. Unasubiri majibu kwa sababu unamwomba Mungu. Unaweza ukasema okay, nitoe labda mfano gani wa haraka haraka. Of course labda hii labda ni common zaidi, labda saa ingine kuna mtu una matatizo labda ya afya, umekazana, unaomba hela, Mungu nisaidie nipate finance ili niweze kupata kwenda hospitali, lakini Mungu amesimama pale, ndio yeye anayekuponya. Umeona, yaani ni yeye ndo anayekuponya. Kwa hiyo saa ingine unaweza kuwa una miss the opportunity, baadaye yeye Yesu yuko pale mponyaji, wewe ndio unaomba kitu kingine ambacho kiko sio kiko pale. Kwa hiyo narudia tena, ni very important tukiomba tukumbuke Waefeso 3:20 kwamba Mungu, najua nakuomba haya, lakini najua unaweza kufanya zaidi ya haya ninayokuomba. Amen.
Kingine pia nimeona kushirikiana katika imani. Tunaona Roda licha ya kukataliwa na waumini wenzake, yeye hakuacha kushuhudia, yani alikuwa tu yupo amekazana, kuna uwepo wa Petro. Kwa hiyo hii ni mfano tu halisi, hata sisi tunapokuwa na uhakika wa majibu, saa ingine mnakuwa kwenye maombi, mnakuwa umepata majibu, shirikisha imani kwa wengine, shirikisha hata kama wanakubishia. Inatokeaga saa ingine mnakuta kweli huyu jamani, Lakini ina just wewe simama na msimamo wako, usimama na neno, toa, kwa sababu naamini kabisa hiyo inaweza kasaidia kuleta watu kwa Yesu kama alivyosema Sister Jane, kwa sababu hiyo yani ni moja ya shuhuda kwa kifupi. Kwa hiyo tunaona kwenye verse 17, mstari wa 17, tunaona hapa Petro anawaashiria kwa mkono wake wanyamaze, na anaendelea kuwaelezea kitu kilichotokea huko gerezani na kisha anaondoka. Kwa hiyo hii nimefunuliwa neno la ushuhuda. Ameongelea nadhani Sister Ayua, yeah, of course Sister Jane tunaongea kuhusu ushuhuda. Petro anashuhudia, kwa hiyo anashuhudia mpaka alipotoka gerezani. Kwa hiyo anashuhudia kwenye ushuhuda wake. Ndio ni vizuri kushuhudia. Of course yes, ni vizuri sana kushuhudia Mungu yaliyotokea katika maisha yetu. Nimependa pia Sister Ayua alivyosema kwamba ndio ni vizuri pia kushuhudia na specific people, inategemea kama bado vita inaendelea, lakini uzuri wa ushuhuda kwa watu especially ambao mko nao kwenye maombi, yani kwa sababu inatia nguvu, inatia moyo, inaweza kukuimarisha. Kwa sababu nilikuwa natafakari hapa, saa ingine sisi wapendwa au mtu unakuja, jamani, naomba tusaidie, niombee, tuombee hiki kitu pamoja, alafu saa ingine kitu kinatokea, ushuhuda unapatikana, mtu harudi kusema. Ni vizuri kurudi kwa Mungu, lakini it's good pia kurudi kwa mtu mliomba naye, kwa sababu huyo mtu mtarudi, mtashukuru wote. Sababu saa ingine huyo mtu labda anaendelea bado kuomba, kumbe tayari mnatakiwa tumrudishe shukurani, au huyo mtu itamsaidia pia hata huyo mtu kupandisha imani na kuimarisha. Kwa sababu kama hapo tunavyoona kanisa ambalo limeshuhudia huu muujiza wa Petro, mimi naamini kabisa liliongoza imani yao, naamini kabisa liliwaimarisha, naamini kabisa lilihimiza kuendeleza kumtumaini Mungu juu ya mamlaka yoyote ya dunia. Na neno linatuambia katika Ufunuo 12:11 linasema, nao wakamshinda kwa damu ya kondoo na kwa neno la ushuhuda. Pia kingine nimeenda ya ulinzi, sorry, nimeenda mbele zaidi, ni ulinzi. Kitu ambacho pia nimejifunza ni hekima za Mungu katika kujilinda na kujikinga na adui. Tunaona Petro akaondoka akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo alielewa umuhimu wa kuwa na busara na hekima ili ajiepushe na hiyo hatari ya adui. Mnakumbuka huko nyuma Yesu aliwaambia kwenye Mathayo kabla hajaondoka, akawaambia kabisa, tazama na watuma kama mbwa mwitu katikati, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo kuweni werevu kama nyoka na wapole kama njiwa. Kwa hiyo Mungu huwa anatulinda siku zote, ila pia anatupa hekima ya kuweza kujikinga katika hatari. Kwa hiyo tujifunze, yani kikubwa zaidi tujifunze, especially ukiwa kwenye territory ya adui, ukiwa kwenye himaya ya adui. Yaani unatakiwa uwe kama kondoo ndani ya mbwa mwitu, unatakiwa kuwa mwerevu, unatakiwa kama nyoka, unatakiwa kuwa mpole kama njiwa. Tunajua nyoka, sijui kama mmewahi kuona nyoka anavyokimbiaga. Yaani nyoka unaweza ukamuona hapo, especially akiona majani, yani the way anavyotereza, utashangaa, sijui hata unaweza hata usijue ameenda wapi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana hii hekima. Sababu Mungu ana uwezo wote wa kufanya chochote, lakini na sisi anajua, na anajua jinsi adui anavyofanya kazi. Kwa hiyo na sisi anatupa hiyo hekima. Unajikuta mtu, nimependa sana hata mimi nilikuwa nafikiria hiki, nadhani ni sister hiyo umesema, saa ingine mtu anakuwa labda kwenye, tena anakuwa labda kwenye himaya ya adui, ameshindishwa vita, baada ya kutafakari kwanza, kuendelea kusikiliza, unaanza unajititumua, unaanza unafurukuta huko. Nimependa pia Sister Kanana umesema unyenyekevu, alikuwa mnyenyekevu, yani saa ingine kuwa mpole and especially kama uko kwenye territory, huyu alikuwa bado kwenye territory ya huyo nani Herode. Kwa hiyo alikuwa lazima awe very smart. Mnakumbuka hata nani Joseph aliambiwa akimbilie Misri. Mungu atusaidie sana hiyo hekima, kwa sababu kwa kweli sio kila vita ni unapigana, sio kila vita unapigana. Na unaona hata Petro ameingia kwa ukimya, anaweka kidole kuashiria kwamba wasiongee, maana hataki hata kuonekana. Amen. Mstari wa 18 na wa 19 inatuambia kulipokucha kulikuwa na hofu kubwa miongoni mwa askari kuhusu Petro alivyotoweka. Alafu tunaona Herode anaamuru atafutwe kila mahali na wala hawakumpata.
Kwa hiyo Herode akaanza kuwahoji maaskari au walinzi, na kisha maskini akatoa amri wauawe. Amen. Kwa hiyo tunaona hapa nguvu ya ukuu wa Mungu juu ya mipango ya binadamu. Mithali kama nilivyosema kwenye Mithali 19:21 inatuambia mawazo mengi yamo moyoni mwa mwanadamu, bali shauri la Bwana ndiyo litakalosimama. Hapa tunaona shauri la Bwana linasimama. Kwa hiyo mpango wa Herode ilikuwa ni kumzuia Petro. Tena alikuwa of course anafurahia kwamba Wayahudi wanafurahia, lakini mengi ilikuwa ni kuzuia kuenea kwa Injili. Lakini Mungu aliamua vingine na akaonyesha ukuu wake juu ya mamlaka ya kibinadamu. Kwa hiyo hata sisi wakati natafakari hapa, nimesema pia naweza niwatie moyo kama kuna mtu yote hapa yuko katika vita kwenye mamlaka ya juu ya kidunia ya kibinadamu, tunapaswa tu kuendelea kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akaingilia kati na kubadilisha mipango yoyote ambayo haipo kwenye mapenzi yake. Mainly iwe kwenye mapenzi. Kama unajua kabisa huu mpango ni mapenzi ya Mungu, Mungu atakupigania. Kwa sababu tumeona kule Petro, licha ya ulinzi mkali aliowekewa, lakini Mungu alituma malaika akamkomboa, na alikuwa chini ya mamlaka ya mfalme. Walinzi walikuwa ni wengi. Malaika wa Bwana wanafanya kituo akiwazunguka wale wamchao, nao huwaokoa. Zaburi 34:7. Na tukumbuke kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Isaya 54:17. Mungu atusaidie sana. Sister Jenny pia uliongelea, ulisema kwamba Mungu atapiga watesi wetu kama na atatusimamia tu. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumwamini Mungu badala ya kuogopa mamlaka ya dunia. Kumbuka Yesu alisema kule kwenye Mathayo 10:28, akatuambia kwamba msiwaogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuua roho. Afadhali muogopeni yeye awezaye kuiangamiza roho na mwili katika jehanamu. Ndio maana hata Peter nadhani alikuwa na amani tu, alijua hawezi kuangamiza roho yangu. Kingine pia nimeona hapa hukumu kwa wale wanaopinga kazi ya Mungu. Tunaona hapa wale askari wanapata adhabu, wanauawa, ingawa walikuwa wanafuata amri ya mfalme, lakini hawakuwa wanafuata mapenzi ya Mungu. Kwa ushiriki katika kupinga kazi ya Mungu kunaweza kuleta madhara makubwa sana, na tunaona huko mbele, tutaona mbele ambako Herode kitakachompata. Amen. Kwa hiyo naomba tuendelee, tuingie sehemu ya pili. Mungu awabariki sana kwa usikivu wenu. Karibu Sister Teddy, msomee mstari wa 20 mpaka wa 25. Bye. Kama haupo, ngoja basi nitasoma tu.
Hata wapi? Ni huku. Mbona unazunguka sana? Haya, sawa, njoo tu.
Nitasoma.
Sister Pam, nikusaidie.
Asante, ubarikiwe, ubarikiwe.
Amen. Kifo cha Herode, nitasoma mstari wa 20 mpaka 25 kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Mstari wa 24, neno la Bwana likazidi, likazidi na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Amen.
Amen. Asante, ubarikiwe sana sana. Karibu. Karibu tena.
Amen. Amen. Asante sana. Karibuni. Karibuni kwa yule ambaye ali tayari kuchangia. Karibu sana. Karibu Sister Victoria, atafuatwa na Sister Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nitaruka niende mwisho. Nataka kuchangia mstari wa 24. Nimeona kitu katika mstari wa 24 kwamba kitu nilichojifunza kwamba tofauti kati ya Herode na kanisa ilikuwa wazi kwamba Herode aliamini kuwa alikuwa na final decision juu ya watu wa Mungu, lakini Mungu alionyesha ni nani alikuwa amesimamia kweli au amesimamia haki. Kwa hiyo Herode alihukumiwa na kanisa likabarikiwa. Tunaona huo mstari wa 24 unavyosema. Kuna mstari ambao Naupendaga una support hiyo point kwamba Isaiah alisema kwenye Isaiah 6 mstari wa kwanza anasema, "In the year King Uzziah died, I saw the Lord." Unaona, huyu mtu ameondoka na kanisa limebarikiwa. Kwa hiyo neno likazidi, kama mstari unavyosema, mstari wa 24, neno la Bwana likazidi na kuenea. Kwa Kiingereza nafikiri ameandika vizuri katika New Living Translation, anasema, "Meanwhile the word of God continued to spread and there were many new believers." Hatuoni kwamba ni kanisa au ni miujiza, ni vikundi, whatever, sio vilivyoongezeka, ni neno la Mungu liliongezeka.
Amen.
Umeona, ni neno la Mungu liliongezeka. Kitu kingine ambacho kilinibariki pia, tulivyoenda kwenye mkutano last week, mtumishi wa Mungu alikuwa akituambia, unajua neno la Mungu linapoongezeka tunajifunza, kama sisi tunavyokuja hapa kila Saturday tunajifunza neno la Mungu. The whole idea sisi kujifunza, yani tunatakiwa kuwa smart tunavyoenda nje watu wawe attractive na hivyo vitu tunavyojifunza tulivyoviweka moyoni, tubadilishe watu, si ndio? Eh? Tumuombe Mungu hata tunavyokuja katika maombi, tumuombe Mungu kwamba haya vitu tunavyofanya hivi si vya hasara, kama mtumishi wa Mungu alivyotuambia last week.
Mm,
Mtumishi wa Mungu pia alituambia kitu kingine kwamba anavyofanyaga mikutano Tanzania, mamilioni na mamilioni ya watu wanakuja. Unaona, watu wanakuwa so excited, leo mkutano wa leo umekuwa na watu wengi mkutano, lakini anasema moyoni mwake, it's not my desire kwamba hao watu waje hapa mwakani tena warudi, mwakani tena warudi, wameshajuana, wameshajuana hao wambea hao wapi, lakini the idea ni kwamba nataka changes in their life.
mm, mm. Amen.
Umeona eh? Changes in their life kwamba wakitoka hapo wanakuwa maevangelist. Can somebody mentor the other? Neno la Mungu linatubadilisha, linabadilisha watu, linabadilisha watu, linabadilisha jamii au watoto, linatubadilisha ndoa zetu. Hiyo anasema if that does not happen means I'm a failure. It doesn't matter wamekuja wangapi. Unajua ile neno la Mungu libadilishe watu. Ndio hicho kitu nilichokiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen. Karibu Sister Ayuo and then Sister Jane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mimi katika mstari wa 20 nimejifunza jambo juu ya watu wa Tiro na Sidoni. Nilivyokuwa nikisoma huu mstari, neno la Bwana likanijia katika Mathayo 5:25, ambao Yesu alisema kwamba patana na mshtaki wako haraka. Tunaona hawa kwamba walikuwa wanapata riziki kupitia nchi ya yule mfalme ambao wamewakasirikia. Walijua kabisa hapa tusipoweka amani, ina maana kale ka riziki ketu katachukuliwa. Hapo tunajifunza pia, kwanza hawakwenda kwa mfalme kwa sababu uliona aishawakasirikia, hawana kibali tena machoni pake. Kwa wakapitia mlango wa nyuma kwa huyu alikuwa anatunza nani. Hapo inatufunza kwamba wale tunaona kabisa kabisa labda wa chaneli zetu za riziki zinapitia kwao, tuweke amani nao. Na pale tunapoona kwamba labda huyu mtu kumfesi ni sina kibali machoni pake kwa sababu labda yale ambayo nimeyafanya, au kwa sababu tu amenikasirikia kwa jambo lingine ambalo labda nimelifanya, tunaweza tukapitia hata labda kwa mmoja wa familia yao. Tunaona hata wengine labda kwa mfano labda mkuu amewakasirikia, wanapitia hata kwenye mmoja wa familia yao, wanapitia hata kwa watoto wao, wanaweka urafiki na watoto, wanaweka urafiki na mke, ili mke awe rahisi kuongea na mme wake ili wapate amani. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tupatane na washitaki wetu, tuweze kuwa na amani na wale ambao labda ni wakuu wetu, maana kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaona labda sisi labda tumeokoka au namna gani, labda bosi tunaona labda yuko kinyume, labda sio wa Kristo, labda tunaweza tukaona tukaweka hata kile kiburi, tunashindwa kuweka amani kwa wale ambao labda makosa tumeyafanya, tunashindwa kutafuta amani, tunashindwa kujinyenyekeza. Kwa tujinyenyekeze hata chini ya mamlaka, tujinyenyekeze ili hata riziki zetu ziweze kutunzwa. Na pia nimejifunza kitu hapa. Hapa Herode alihama kutoka kule Uyahudi akaenda sehemu nyingine. Kwa hapo najifunza kwamba inawezekana labda alikuwa anataka kumuua Petro na alimuua Yakobo kwa sababu labda ya shinikizo la Wayahudi. Kwa Mungu akampa second chance. Akasema labda inawezekana huyu alifanya kwa sababu ya shinikizo labda sehemu alipo, ngoja nimhamishe kwenda sehemu nyingine, labda nione kama atajifunza, labda kama atatubu. Akaenda kule, Mungu akampa second chance. Alijua kabisa huyu ni kikwazo cha neno langu kuenea. Tunaona kwamba nani huruma za Mungu, akampa chance kwa labda inawezekana akiwa katika hili eneo Akampa chance pia asimame aweze kuongea, labda aweze kujifunza kwamba ni Mungu pia ndo mwenye mamlaka juu yake, Mungu ndo ni mkuu juu yake. Akampa chance pia. Hapo hatujaona kunyenyekea labda na kumrejea Mungu. Tunaona hapo hapo inawezekana labda alikuwa anapewa hii second nani chance ya mwisho tu, akirecognize kwamba ni Mungu ndo mwenye mamlaka juu yake, labda Mungu aweze kumsamehe. Lakini tunaona hapo kwamba hakunyenyekea, akaendelea na kiburi na kujiona yeye ndio nini, kisha hukumu ya Mungu ikamshukia. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaendelea na mabaya na nini, Mungu labda wakati mwingine tunaweza tukatenda mabaya kwa sababu labda tuko eneo fulani, hilo eneo tuliloko linatupa influence ya kufanya mabaya. Wakati mwingine Mungu anatuhamisha, labda anatuenda kutupeleka sehemu nyingine, aone kama labda tutabadilika. Je, huyu mtu alikuwa anafanya makosa kwa sababu ya eneo tu, labda akienda sehemu nyingine atabadilika. Wakati mwingine hatubadiliki. Wakati mwingine nakumbuka pia kuna mtu ambaye labda alikuja kwenye maisha yangu, maisha yake alikuwa yani ya ovyo ovyo, kwa mimi akajifunza pia kwamba ukuu wa Mungu jinsi ulivyo, akawa anajifunza upendo jinsi ulivyo. Labda naamini kwamba Mungu alimpa second chance, labda aliona kwamba huyu mtu labda aliona labda alikuwa anafanya mabaya kwa sababu labda hajakutana na mtu mwenye kumjua Mungu. Inawezekana akikutana na mtu ambaye atamuonesha Mungu jinsi alivyo, upendo wa Mungu, labda inawezekana atabadilika, lakini huyo mtu labda hakubadilika, akaendeleza na mabaya, hakurecognize ukuu wa Mungu, and then Mungu akaweza kuhukumu vile jinsi alivyoweza kuhukumu. Na pia tunaona kwamba hapa tuweze kuwaombea pia wakuu. Unajua tunaona hapa huyu kwamba Herode ndio alikuwa mkuu, alikuwa kinyume na Mungu, alikuwa na kinyume na neno la Mungu, na tunaona neno la Mungu halikuweza kuenea kwa sababu yeye aliyekuwa mkuu wa lile eneo alikuwa yuko upande wa adui. Kwa tuombee wale wanaokuja kwenye uongozi, kwenye viti vikubwa, mfano viti vya urais, vya nini, tuwaombee wale waje, wale ambao wamebeba kusudi la Mungu, ili kazi za Mungu ziendelee mbele. Wakati mwingine tunashindwa labda tunajiweka mbali na politics, tunadhani kwamba kanisa na serikali lazima vitengane. Tunashindwa kujua kwamba yule anayekuja kwenye kuongoza nchi, haijalishi kwamba wewe unahusika na politics au hauhusiki, yule anayeongoza kama hayupo upande wa Mungu, kazi za Mungu zitalala. Tunaona pia sehemu nyingi sana, tunaona kazi za Mungu zinashindwa kuendelea kwa sababu ya yule aliyekalia kiti chenye mamlaka hayuko upande wa Mungu. Mungu atusaidie tuweze kuendelea kuombea wale wanaokuja kwenye madaraka, ili Mungu aweze kuweka watu wake. Bwana alibariki neno lake, mbarikiwe.
Amen, amen. Amen. Karibu Dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah, mimi nitaenda haraka haraka. Vitu nilivyojifunza hapa, kuna cha kwanza, yani na kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Umeona? Ametuumba ili tumwabudu na ili sifa na utukufu tumrudishie yeye. Kwa hiyo wapendwa, tuwe tukumbuke kila siku tunapofanya jambo kwenye maombi au kazi ya Bwana, tukumbuke kurudisha sifa na utukufu kwake. Muda mwingine, na sio muda mwingine, ni pointi ambayo nyingine kwamba tunaona Herode alibeba kiburi cha uzima. Umeona eh? Na hii kiburi cha uzima inaweza ikawa kwenye kumtumikia Mungu, inaweza ikawa kwenye position ya kazi, inaweza ikawa kwenye position ya familia, you are better than the others, lakini tukumbuke tu kwamba Mungu anapotunyanyua tusibebe kiburi, na hata kama kiburi cha uzima kinakuja, tujaribu kukikemea sisi wenyewe, kwa sababu kipo, lakini the more unapomtafuta Mungu na the more unavyojua kwamba kiburi kinavyopanda maisha yako yanakuwaje, ndivyo utavyozidi kupambana nacho. Na tumeona Herode aliondolewa kwa ajili ya hicho kiburi cha uzima. Na point namba nyingine nimeona Mungu aliamua kumtoa tu kumuua huyu Herode kwa ajili ya nani, ya kufuru. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunafanya mambo kumkufuru Mungu. Kwa hiyo unapomkufuru Mungu, Mungu hakuachi. Lazima tu kuna mashambulizi yake atatuma. Na nyingine tena nimeona roho ya Herode. Tunajua yule alikuwa ni mjukuu wa Herode, yule Herode wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo hizi roho za Herode zipo, roho za kuua, roho za kuangamiza ni roho za Herode. Zimetoka kwa baba, zinaendelea mpaka kwa Herode huyu. Kwa hiyo hata sisi tunavyoomba katika maombi yetu tunazikataa hizi roho za Herode, zipo, zipo na zinaendelea.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Sister Pamela, tumebaki na dakika 7, tukuongezea dakika ngapi zaidi uweze kumaliza?
Labda 10 extra, lakini naweza nikamaliza before that, like just in case. Lakini nitaisha
Okay, basi we grant you 10 extra minutes. Naomba mtuvumilie, msitoke, tuweze kumsikiliza mwalimu. Karibu mwalimu.
Amen. Naweza sizidi, asante. Right. So mstari wa 20, 21, 22.
Mimi nilichoona hapo ni kiburi, nadhani mmeshaongelea. Asante sana mliochangia, Mungu awabariki. Naona yeye mmeongelea, Sister Jena nadhani umeongelea. Tunaona hatari za kiburi, tunaona kabisa kuanguka kwa Herode kunaanza na yeye kuwa na sifa za, yani anataka kuwa na sifa kuwa kama Mungu, anashindwa kuelekeza utukufu wake kwa Mungu na kiburi kinasababisha kifo chake. Mithali 16:18 inatuambia kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko. Kiburi kinaweza kukutenganisha na Mungu. Kiburi kinaweza kututenganisha na Mungu na kinaweza kikaleta madhara makubwa sana. Tunajua wote shetani alianguka kwa sababu ya dhambi ya kiburi na kutamani, alitamani kuwa kama Mungu. Shetani alikuwa malaika wa hali ya juu huko Lucifer, alitaka kutukuzwa, alitaka kuheshimiwa kama Mungu. Ukitaka hii habari utaipata kwenye Isaya 14, 12, 15 ambayo inatoa maelekezo kuhusu anguko la shetani. Inaeleza jinsi ambavyo alijaribu kujiinua juu ya Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi kabisa kiburi ambacho kinaweza kuondoa mtu mbali na Mungu. Hapa tunaona watu wakimsifia Herode kwa ukuu wake, sawa sauti ya Mungu, lakini Herode hakusimama na kusema kama alivyosema Petro kule nyuma. Mnakumbuka Petro alivyomwambia Kornelio kwamba kwenye Matendo 10 alisema mimi ni mwanadamu tu, hutakiwi kuninamia. Lakini yeye aliacha tu na badala yake akapokea utukufu, akapokea sifa badala ya kuzielekeza kwa Bwana. Na inaonekana wakati anasoma alikuwa anatafakari, anapenda sana sifa. Tulivyoona hii mstari, tulivyoanza mwanzo kusoma hii 12, nakumbuka alivyokuwa ameona Wayahudi wanafurahishwa na kitendo cha kumuua Yakobo ndo akazidisha akamchukua na Petro. Kwa hiyo inaonekana alikuwa anapenda sana sifa kutoka kwa wanadamu. Kwa kutafuta na kupokea utukufu wa binadamu unafanya kuachana na unyenyekevu pia. Kwa hiyo hapo kuna swala la ni vizuri sana kuwa wanyenyekevu. Tunatakiwa kuwa wanyenyekevu sana mbele za Bwana. Na Yakobo 4:10 anahimiza kwamba nyenyekeeni mbele za Bwana naye atawainua. Wakorinto 1:10-31 inatukumbusha, kwa hiyo mtakapokula na kunywa au mtakapofanya jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Sister Jane amesema hapo na ametukumbusha kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu atusaidie sana na atuonyeshe unapotaka mtu, kwa sababu unaweza ni rahisi kumuona mtu ana kiburi, lakini kumbe unaweza kuwa umefanya bila kujijua. Mungu atusaidie sana na aturehemu. Tukiangalia mstari wa 24 tunaona neno la Mungu linaendelea kushamiri. Asante sana Sister Vicky, umeongelea hii kuhusu neno ambalo neno linaendelea. Kwa hiyo licha ya upinzani wa Herode, kazi ya Mungu inaendelea na kuenea na kushamiri, neno lake linaendelea. Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba hakuna linaloweza kuzuia misheni ya Mungu, hakuna linaloweza kupinga neno la Mungu. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama Wakristo, kama wapendwa, kama watoto wa Mungu, wana wa Mungu, ni kuendelea tu kuwa watii na Mungu atashughulikia mengine. Na tuwe watii katika kueneza neno, Mungu atashughulikia mengine. Kwa sababu Mungu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Ametuambia kwenye Mathayo 24:35, na ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitarudi bure, bali litatimiza lile linalokusudia. Nisema kwenye Isaya 55:11. Kwa hiyo neno la Mungu litaendelea tu bila kujali upinzani, kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 25, mimi kitu ambacho nimekiona, nimeona uaminifu wa Mungu katika misheni yake, katika mpango wake. Tunaona katika mstari wa mwisho ndio tunaona Barnaba na Sauli wanamaliza huduma yao ambayo iliwapeleka, wanaelekea kwenda Antiokia. Nakumbuka tulisoma huko kwenye Matendo 11 ilikuwa 29 mpaka 30, ilikuwa inatuambia kwamba ambapo waliamua kutuma msaada kwa waumini waliokuwa Yerusalem kutokana na njaa iliyokuwa imetabiriwa kutokea. Kwa hiyo Barnabas na Sauli walipewa jukumu la kupeleka msaada huo, tumeona, na kwa wazee wa kanisa kule Yerusalem, na wamemaliza jukumu lao. Kwa Filipi ikanipeleka kwenye Wafilipi 1:6 ambayo inasema, nina hakika kwamba yeye aliyeianza kazi njema moyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha hata siku ya Kristo. Kwa hiyo hii ni ahadi na tumaini na faraja kwetu wapendwa, kwamba Mungu ni mwaminifu sana, atamaliza kile ambacho ameanza ndani yetu. Tusichoke, tusichoke kutenda kazi ya Bwana, na Mungu ataendelea kutusimamia. Na hapa ndio mwisho wangu. Mungu awabariki. Namshukuru sana Holy Spirit kwa kutuhudumia, na asante sana kwa michango yenu. Mungu awabariki.
Na nasema asante sana sana kwa Mungu na naomba aendelee kuendelea kuinuka, na hapo ndio mwisho wa somo kwa leo. Mungu.
Amen.